Halo,
Habari.
salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Naitwa nani?
Bakari,
Uko wapi Bakari?
Korogwe, Tanga.
Korogwe.
Ndio.
Ni mtu wa huko kuzaliwa Korogwe?
Hapana, nipo kwenye kazi zangu.
Ah.
Ndio,
Sasa mimi haraka haraka kwa sababu sina muda mwingi wa kupoteza.
ndio,
Kuna mtu ambaye ni mwalimu. Sasa sijui ni mwalimu wa shule, sijui ni mwalimu wa kitu gani.
ndio,
Naona teacher,
ndio.
mwalimu. Na nikaangalia huyu mwalimu anakutokea bila wewe kujua na umefungwa ufahamu na yeye. Umewahi kuwa na mwalimu kwenye mahusiano?
Ni mchumba wangu ambaye anasomea ualimu.
Mchumba wako ndiye anasomea ualimu mpaka sasa hivi?
Ndio,
Ah, unampenda?
sana.
Sasa mbona nataka nikuachanishe naye?
Eh?
Mbona nataka nikuachanishe naye?
Ndio.
Hautaweza.
Sijajua. Naomba unisaidie.
Yeye anakupenda sana eh? Mnapendana?
Ndio,
Ai, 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 ai. Bwana Yesu, nataka nimwachanishe huyu kaka na huyu mtu. Naona mtu mwenye hadhi ya teacher. Alafu naonyesha huyu mtu ana pepo, huyo pepo yuko ndani yake.
ndio,
Ana shida kwenye tumbo la uzazi kwa ndani sana. Ana shida mpaka kwenye tumbo. Yaani nasikia, alafu nikaona na wewe utakuja kuwa na shida ya tumbo, utakuja kuwa mtu kama vile anakojoa kitandani, utakuja kuwa kama mtu vile utakuja kuishiwa nguvu ya kiume. Lakini nikauliza, nikaonyeshwa ni mtu ambaye ni mwalimu. Umeshashare naye mapenzi?
ndio,
Oh, basi utaachana naye. Vinginevyo nitakuelekeza namna ya kufanya kama unampenda, namna ya kwenda kumkomboa.
ndio.
Wewe una shida ya yaani nakuona wewe kwenye utakuja kuwa na shida mpaka kwenye makorodani, mpaka kwenye kibofu cha mkojo, mpaka kwenye kila sehemu ya tumbo, yaani hapa hivi.
Ndio, hiyo shida, hiyo shida ninayo.
Na utakuja kuwa na UTI sugu.
Ndio, ninayo.
Unayo UTI?
Ndio, na haitaki kukata.
Naona sasa kuna pepo ambalo anayo mchumba wako, sijui mchumba, not mchumba, anayo huyo mpenzi wako ambao unashare naye mapenzi, na naona yeye na yeye imemjia, naona hiyo UTI ni ya kwake, naona unaumwa kibofu cha mkojo,
Ndio, ndio, ndio,
na utakuja utashangaa siku zingine utaanza kukojoa kitandani,
ndio,
utajisahau tu pap,
ndio,
na hiyo hayo matatizo yote ni jini fulani mahaba ambayo analo huyo mchumba wako, ambayo atakusababisha hata saa nyingine unajikuta unazini mwenyewe, unaota unaota unaota, ukiamka umejichafulia,
ndio. Ndio mtumishi, hata siku mbili hizi hilo tukio limenikuta.
umejikuta umezini na.
Ndio,
Mnisikilizeni vizuri, anasema juzi juzi anajikuta anafanya mapenzi, lakini akiamka hakuna mtu, maskini wa Mungu ameshajichafua. Sasa mimi niko naye, lakini ni pepo, na huyo pepo sio anayo huyu kaka, anayo mtu ambaye ana taaluma, naona kama mwalimu ambaye anazini naye, huyo ndiye amemsababishia hiyo hali. Tumbo linakoroga, yani kama linanguruma kama chura. Sema kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu Kristo,
Sema kwa damu ya Yesu Kristo.
kwa damu ya Yesu Kristo.
Sema kwa damu ya Yesu Kristo.
Nasema kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu shika hapo kwenye tumbo, shika kwenye tumbo, shika kwenye tumbo, shika, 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 shika. Shika haraka haraka, kuna nguvu ya kufungua hapo.
Tayari.
Ramashakarada badorodos le ramandele pranigo.
Tayari.
Umeshika?
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu, huyo jini mahaba, huyo pepo anayesambaza UTI, huyo pepo anayesambaza kitu inaitwa tezi dume, na mpiga kwa jina la Yesu, piga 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 kwa jina la Yesu. Ninamfungua